Hi guys, and kama video iliyopita tuliongelea kuhusiana na how unaweza ukasoma Biblia kwa muda mchache na ukajifunza vitu vingi. Kuna nimepata some comments ambazo mtu anasema kwamba what if kama siwezi kuandika, what if kwamba sina Bible journal, how am I going to read hiyo Biblia, japo I'm so much interested. So nimetaka kushare na nyie kuhusiana na namna ambavyo unavyoweza ukasoma Biblia kwa njia rahisi hata kama hauna muda, hata kama hauna muda. So kitu cha kwanza ambacho unachoweza kukifanya, we all have a social network. Una Instagram, una Facebook, una sijui LinkedIn and whatever. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kama hauna this, just follow some pages ambazo zinaongelea kuhusiana na Bible study, ambazo sasa hivi hadi za Kiswahili tunazo. Kuna watu ambao they teach a lot about Bible. Kwa hiyo kitu cha kwanza, just follow them. Hii itakusaidia kwamba utakuta ameposti kitu hichi, ameelezea scripture, ameelezea namna ya kuomba. Kwa hiyo itakuwa inakurahisishia wewe kufanya au kusoma. Njia ya pili ambayo you can use ni tuna mipango ya maisha kila siku. Tunaanguka, tunasimama, tunapotea, tunarudi, kuna mvua, kuna jua. Kwa kitu chochote ambacho unachotaka kukifanya, decision yoyote. Kwa mfano, you want ku labda wewe ni mtu ambaye una hasira sana, kwenye everything you react. Kwa hiyo just find, hata kama una Biblia kawaida, download Bible app ambayo itaongelea kuhusiana na search. Kwanza go Google search kuhusiana na hasira zako in Bible, watakuletea. Then go kwenye Bible, read about that thing. Hii itakusaidia kwamba kwa mfano una hasira, you have to react, utakumbuka oh, kuna mstari fulani hivi kwenye Biblia umeandika kwamba hasira ni mbaya, inaleta hivi na hivi na hivi. Wewe huwa unaropoka. Uki Google utaona, utakumbuka kwamba kuna mstari fulani ambao unashauri kuhusiana na nguvu ya ulimi na wherever. Kwa hiyo hii itakusaidia in whatever ambacho unachokitaka, try to refer it in Bible. Though kuna wakati ambapo utarefer alafu itakuwa ina bad feedback, lakini at least kwenye vile vitu vizuri itakuwa imekusaidia. Kitu cha tatu ambacho unachoweza kukifanya ni kusikiliza some seminars. Kwenye YouTube kuna watu wengi ambao wanahubiri vitu vingi tofauti tofauti, na wakiwa wanahubiri ataandika mstari kwenye pale chini. Kwa hiyo akiwa anahubiri, kama wewe ni mtu ambaye uko interested na hiyo seminar, akiandika mstari actually utataka kujua a lot about that mstari. Kwa hiyo by kusikiliza seminars, kwenda kwenye makongamano, kwenda kanisani, itakusaidia pia wewe kumaster kusoma Biblia. Japo ni vizuri kuwa na Biblia yako nyumbani, lakini pia app ya simu inaweza ikakusaidia. Kitu kingine ambacho kinaweza kikakusaidia wewe kusoma Biblia kwa haraka ni kuwa na Bible app kwenye simu yako, ambapo kuna zile Bible app ambazo zinatoa neno la siku. Kwa hiyo leo ukijua neno la siku sio ya Korinto ngapi ngapi, utasoma kidogo then utakuwa sawa. Kuna labda leo sio Warumi ngapi. Kwa hiyo by reading ile kila siku, neno la kila siku itakusaidia wewe, utakuwa na knowledge zaidi kuhusiana na Biblia, utakuwa na knowledge zaidi kuhusiana na kile kitu ambacho uko interested nacho. Na kitu kingine cha muhimu ni kwamba note kwenye Biblia we have a, tuna zi notes, si notes ile ambayo ukisikia I mean, inaitwaje? I think it's a note ambayo ukisikia kitu you note it then unakuwa hivyo. Kwa hiyo ukienda maybe sehemu ukakutana na mtu ambaye anaongea and you have Bible nyumbani, just note hiyo mstari down, then ukija nyumbani you read about it na itakusaidia. Lakini kitu cha msingi na cha muhimu ni kwamba if you want to know a lot about Bible, soma Bible in a series. Unataka kusoma Korinto, soma Korinto yote. Unataka kusoma Warumi, soma Warumi yote. Hii itakusaidia kwamba utajua kwamba Paulo alitoka wapi, akaelekea wapi, alifanya nini katikati, mpaka scripture itakapoisha utakuwa tayari una a lot, unajua a lot. Thank you.
For watching this video and wait for more tips kuhusiana na Bible. As sasa hivi nina series ambayo nitakuwa inatoa inaitwa Lesson Learned as tunakaribia mwisho wa mwaka. Kwa hiyo I'll share with you some vitu ambavyo nimevianza toka January. I started to learn about it. I started nilijaribu kuvifanya and it's working fine. Kwa hiyo I'll share with you ili na wewe uweze kuvifanya labda kwa mwaka ujao, kwa hii miezi ambayo imebaki. Thank you guys for watching this video and I can't wait to see you next time. Bye. I love you.